Alois Nyanda ameendelea kutoa pole kwa mwanamama ambaye aliongoza maandamano kwenda ubalozi wa Vatican, ambaye siku ya jana amezungumza na baadhi ya vyombo vya habari na akisema kwamba alivamiwa na kushambuliwa na watu ambao hawajulikani. Sasa kupitia kwenye mitandao ya kijamii hapa na pitia Instagram, Alois Nyanda alishare hapo mara ya kwanza akaandika, pole sana dada yetu kwa mkasa huu dhidi ya hao wahuni waliokushambulia. Binafsi ninalaani vikali na pia naliomba kanisa Katoliki kumwombea mpendwa wetu katika kipindi hiki kigumu. Ninamuomba Father Kitima kumtembelea Mkatoliki huyu ili kumtia faraja kwa kuwa yeye ni kiongozi wa kiroho na ifahamike mkasa kama huu wa kuvamiwa na kushambuliwa uliwahi kumkuta hata Kitima mwenyewe. Hivyo ni muhimu kupeana faraja kama ambavyo tulimpa pole Father Kitima. Binafsi naomba tumchangie kidogo huyu dada ili aweze kuendelea kujitibu. Iwapo tu nikipata namba yake nitaiweka hapa ili tumsalimie kidogo katika kipindi hiki. Kaendelea posti ya pili, akawa ameposti picha yake hapo, ameandika naendelea kusisitiza tumuombee sana dada yetu apone haraka na kwamba jeshi la polisi lisikae kimya, lihakikishe limewakamata hao wahuni waliomvamia na kumshambulia dada yetu. Nikipata tu namba nitawapatia tuweze kumsalimia kidogo kwa chochote dada yetu. Posti ya tatu, pole tena dada yetu, ila kuna mtaalamu anakukumbusha kuwa eneo la karibu na jicho lina mishipa mingi sana ya damu, capillaries, huku akiwa ameshare hiyo picha yake hapo. Unapopata mchubuko au kipigo, mishipa hii hupasuka na kupelekea damu kuvilia kwenye jicho na kuwa jekundu, kitaalamu inaitwa subconjunctival hemorrhage. Dada Catherine anaendelea kusema ngozi ya karibu na jicho ni nyembamba na sensitive mno, yani hata ukijikwaruza hata na kalamu tu, kitendo cha kupata mchubuko maeneo hayo, damu lazima ivilie na jicho kuwa jekundu. Ila cha kushangaza huyu dada licha ya kipigo, jicho jeupe. Mwisho, aliyetengeneza hili ni vema angeuliza wataalamu akapata maelekezo mazuri kabla ya kuigiza. Sasa mimi kama mtozi, kwa maelezo haya nimebaini nukuu ya Sugu haikwepeki kuwa hashtag kaweka pale ile hashtag ya Sugu. Mtu mwingine ameandika muhimu, nikipata tu namba yake lazima niwapatie hapa ili tumsalimie kidogo kwa chochote. Ngoja nipitie baadhi ya comment. Charles William ameandika nadhani waliotengeneza hiyo movie wanaenjoy sana kuona imekiki imebeba na sasa inajadiliwa sana visiwa Katoliki. Kwa hiyo wamefanikiwa vyema kuihamisha mechi kutoka uwanja wa Taifa na kuipeleka uwanja wa Kinesi. Mtu mwingine ameandika tumekubaliana tumchangie, sasa mbona unatukimbia? Mtu mwingine ameandika Nyanda happy birthday. Mtu mwingine ameandika mimi nikisema hii ni love bite hamuamini. Mtu mwingine ameandika kwa nyongeza, kuna mdau aliuliza kwani ITV na vyombo vingine vilivyopeleka maiki vilijuaje? Okay, sawa sawa, comment sio nzuri. Mtu mwingine ameandika ila huyu dada angekamatwa na polisi jamani, analeta taharuki na hapo lengo lake ni kuwa ionekane kanisa linahusika. Mtu mwingine ameandika mtu na nusu wanaleta mchezo kwenye mambo serious. Mtu mwingine ameandika kaka, nilijua tu unaelekea wapi. Mtu mwingine ameandika da, nitalia sana tarehe kama leo mwezi ujao ili kumwenzi huyu dada. Mtu mwingine ameandika tangu jana niliona dila yako nikaamua nisi dandie treni kwa mbele. Mtu mwingine ameandika mkorogo.com. Mtu mwingine ameandika apunguze kujikilimu. Mtu mwingine ameandika ila AI. Mtu mwingine ameandika hii unaipata Bongo tu. Sasa hizo ndizo baadhi ya comment. Nyanda alijitahidi kumpa pole, lakini hii ya mwisho anaonyesha kwamba hayo majeraha aliyoyapata ni kama si ya kweli hivi, kwa sababu mwanamama alidai kwamba alishambuliwa na watu ambao hawajulikani. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, tumechangamka.